Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Max Nzengeli huyo hapo anaipeleka timu makundi. Faisal timu yake ipeleka wapi?
Ndio mara ya kwanza, lakini wanasema wanatengeneza,
Mara ya kwanza hakuna cha mara ya kwanza, issue ni kusaidia. Kwani nani mara nyingi? Faisal mara ya kwanza naye Nzengeli mara ya kwanza. Sasa
wanasema nyinyi mmepata mchekea ukimwangalia yule alivyokuwa Jibuti, sasa Jibuti wa kawaida sana, lakini Azam ukiangalia na wale Bahirdani kama vile Bahirdani alikuwa bora kuliko Asas.
kwani ukipata mchekea si ndio unashinda unakwenda makundi? Ya, kama tumepata mchekea tutashinda, tutaingia makundi. Lengo ni makundi. Hakuna mtu anaombea apangiwe labda na mtu mgumu. Hakuna timu inaombea ipangwe na Yanga timu ngumu. Hakuna. Kila timu inaogopa, mimi sipate Yanga. Timu ikipata Yanga inaumia kwamba da, ise nimepewa mtu mgumu. Sasa sisi ni wakubwa, ndio maana unaona kama tumepewa hao mchekea. Na wao sasa hivi wanaongea da, tumepewa timu ngumu kweli kweli. Kwa hiyo lazima tuwe hivyo sisi tu katika mazingira hayo ya kuogopa Afrika.
Kwa hiyo sasa hivi Faisal kwa mfano akisema narudi Yanga, akija achukue nafasi kwa Max pale.
Sijajua. Hawezi bwana. Hawezi kwa sababu kwanza Fei kurudi Yanga itakuwa ngumu kwa sasa hivi. Yeye mwache na Azamu yake, tusitake kumchawia. Tutakuwa tunamharibia ugali. Acheze huko kwa Azamu alipopataka. Fei klabu aliyochagua ni Azam, tumwache acheze Azam. Nzengeli amechagua Yanga, mwache acheze Yanga. Hakuna kuwalinganisha watu, si Fei Nzengeli, mwache acheze kwenye klabu yake, si tushachana naye tayari, tuna mambo yetu sasa hivi. Tuna focus na hii group stage CAF Champions League. Mara ya mwisho tulicheza 98 1900 mwaka. Kwa hiyo sasa hivi tumepanga kurudi tena kwa kishindo na tunahitaji kwenda kutetea medali zetu za kimataifa na tunaweza kabisa.
Bwana, ukuta wa Yanga umekuwa gumzo sana barani Afrika. Ukiangalia namna ambavyo mabeki wenu wale nyuma wanacheza watatu, Baka, Mwamnyeto pamoja na Jobu. Vipi? Ikitokea Waarabu wakaja kuchukua, mko tayari?
Wakija waje tu. Sisi tuna machimbo ya wachezaji, Yanga kama chuo tu. Hatuwezi kugoma kuuza mchezaji. Biashara zipo, tutafanya sana biashara za wachezaji. Kinatoka kitu kinaingia kitu, kinatoka chuma kinaingia chuma. Ya, watu walidhani alivyoondoka Mayele shughuli itakuwa imekwisha. Shughuli ndo kwanza imekuwa moto kwa sababu tuna labda msajili engineer ndo atakuwa ametupoteza. Wakimsajili GSM, Waarabu wamchukue GSM, wamchukue engineer, hapo tutapotea. Lakini kama watakuwa wanachukua wachezaji, tunaita wachezaji wengine. Kwa hiyo hao ndo sisi na hao ndo Yanga Afrika. Bado dozi zipo.
Bwana, uliona habari ya goli 6 zile?
Na
Habari ya goli 6 kwa Simba.
hamna, washakanusha wale watoto wale nani wale wale ngome wamekanusha, wamesema hizo habari sio za kweli, hawajawahi kucheza na Simba na Simba hawajawafunga goli 6. Mimi za ndani nilizipata ni kwamba walitoka 2-2. Simba wakasema jamani, tunaomba tutangaze goli 6 kwa sababu kwanza walitangaza goli 5. Waliposikia Yanga kashinda 6 dhidi ya Kiluvya, na wao wakasema tufanye 6, wakafanya 6. Kwa hiyo jamaa, si kuna watu wakawa wamezipata, wengine hawakutarifiwa, kuna vipi 6 vipi 2-2. Mambo ndo yaka shagala bagala, ikatafutwa nembo nyingine ikabandikwa kwamba basi nyie si mmekataa, basi tumecheza na ngome hii hapa.
Sema gari limewaka kwa Simba inasemekana.
Gari gani bana?
Magoli ni mengi sana, mvua nyingi, wanasema mjiandae wananchi, zile 5 za kwenu zinakuja kuwa zaidi.
Sisi hatuongei maneno, sisi tunacheza mpira. Sisi tunacheza mpira na mpira unaonekana kiwanjani. Simba ni wabovu, Yanga tuko vizuri, basi ishie hapo.
Okay, kwa namna tumalizie hapa ya mwisho. Konkoni huyu hapo. Wanasema ni mchezaji ambaye anafunga sana mazoezini, lakini kwenye mechi afunge ni kama vile hana kiwango, wananchi mmepigwa. Unazungumziaje?
Sidhani kwa sababu kwanza ni mchezaji mgeni ambaye amefika kwenye taifa letu. Anaanza ndo mwanzo anaanza kujitafuta, anaingizwa kwenye mfumo. Atakapokuwa fresh atafunga. Ana goli tayari kashafunga. Kwani ana tofauti gani na Baleke? Kwa sababu yeye amefunga, amescore nafikiri ana goli moja kwenye ligi. Sio mbaya sana kwenye mechi mbili goli moja. Mayele alikuwa anakata magoli hata mechi 5 afungi, lakini yeye mechi mbili tu amescore. Kwa hiyo tunao furaha sikuwa na striker kama yule. Ni bonge la striker na atazungumzwa sana na atafunga sana. Kiatu cha kwake msimu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kule kwenye mchezo wenu wa pale Rwanda. Vipi, unaelekea kule Rwanda wewe mwenyewe, lakini pia unawaambia nini mashabiki ambao wanajiandaa kwenda na timu pale Rwanda?
Ya, twendeni Rwanda. Mimi mwenyewe naenda Rwanda kwa mashabiki wengine tuungane, twendeni Rwanda tukaisupport timu yetu, tuje tumalizie hapa mfupa kwetu. Ya, tushinde, mambo mengine yaendelee. Mimi naombea tu twende wote Rwanda, mashabiki wote, magari kibao, mashabiki kibao, twendeni kule tuka enjoy.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo.